TAKUKURU mkoa wa Morogoro katika kutekeleza majukumu yake kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba, pamoja na mambo mengine, imebaini kuwepo kwa mianya wa upotevu wa mapato katika stendi kuu ya MSAMVU. Zoezi la ufuatiliaji wa ukusanyaji wa mapato katika stendi ya MSAMVU lilifanyika kwa siku 3 mfululizo kwa masaa 24 kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 15. Kwa kipindi hicho mapato yalikusanywa yalikuwa ni shilingi milioni 18 na 83,115. Kwa mchanganuo ufuatao, kwa tarehe 12 mwezi wa 12 zilipatikana shilingi milioni 5,640,215. Tarehe 13 zilipatikana shilingi milioni 6,492,000 na shilingi 600, na siku ya mwisho tarehe 14 zilikusanywa shilingi milioni 5,950,000 na shilingi 300. Kwa tathmini iliyofanyika katika ukusanyaji wa mapato kwa mwezi Disemba inaonyesha mapato yaliyokusanywa katika kipindi hicho cha siku tatu, yaani tarehe 12 hadi 15, kwa sababu hapa tutumie siku masaa 24, kwa sababu walikuwa tunafuata ufuatiliaji toka asubuhi saa 11 hadi saa 11 kesho yake. Kwa hiyo tathmini iliyofanyika inaonekana katika hizo siku za ufuatiliaji mapato yalikuwa katika mwezi, yani katika kipindi hicho cha siku tatu. Ufuatiliaji huo ulifanyika ulibaini kuwepo kwa mianya ya upotevu wa mapato kwa huduma zinazotolewa katika stendi kuu ya MSAMVU, ambapo mianya hiyo isipozibwa mapato yatazidi kupotea na kuishia mikononi mwa wajanja wachache. Mianya ya upotevu wa mapato iliyobainika ni pamoja na wakusanyaji mapato kutotoa risiti kwa baadhi ya abiria, kutoa risiti zilizotumika. Hapa nifafanue kidogo kwamba kuna tunapoingia pale stendi tunatupaga zile risiti zetu bila kuchanwa kufanya nini. Kwa hiyo zile zile zinakuja zinakusanywa zinatolewa tena. Vivyo watoa risiti zile kutotoa risiti kwa abiria kwa madai ya ukosekanaji wa change. Kwa hiyo utakuta mara nyingi kuna mlolongo pale, sina change, mtu anaacha risiti anaendelea na safari yake. Wakusanyaji ushuru kupewa lola chache za risiti zinazoendana na makisio ya makusanyo ya siku. Katika zile mashine za EFD za post machine kunakuwa na risiti zile rola za che. Sasa zile zina idadi yake ya risiti zinazotoa. Sasa unakuta wanakuwa na lola chache kuliko makadirio ya siku hiyo. Kwa hiyo kuna kipindi inaonekana wanaishiwa risiti. Kwa hiyo mtu unapokuja ndio pale zinapotumika zile risiti ambazo zilikusanywa badala ya kuchanywa zikuchanwa zikakusanywa zikawekwa, ndio zinapoanza kutumika katika muda kama huo. Baada ya kubaini changamoto hizo, TAKUKURU imeamua kufanya zoezi la ufuatiliaji katika vyanzo vyote vya mapato ndani ya manispaa ikiwemo stendi kuu kuwa endelevu. TAKUKURU kwa kushirikiana na manispaa ya Morogoro inafanyia kazi yale yote yaliyobainika katika zoezi husika ili kuweza kuwabaini waliohusika wote waliomo katika mnyororo mzima ufujaji wa mapato katika stendi ya MSAMVU ili iweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Ninatoa rai kwa halmashauri zote ndani ya mkoa wa Morogoro kuhakikisha wanasimamia ipasavyo ukusanyaji wa mapato kama inavyopaswa. Vile vile niwakumbushe wananchi wote wanaotumia stendi ya MSAMVU waweze kudai stakabadhi kulingana na huduma inavyotolewa. Katika kutekeleza majukumu yetu ya uzuiaji rushwa, tumefanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo katika wilaya zote za mkoa wa Morogoro. Katika ukaguzi wa miradi ya maendeleo wilayani Gairo tulibaini kuwepo kwa mradi wa ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya sekondari Mkarama. Vifaa vilivyobaki baada ya mradi kukamilika vilitelekezwa. Hivyo tuliweza kushirikiana na mkurugenzi vile kukusanywa na kuweza kukabidhiwa katika mradi mwingine ili vikatumike katika mradi mwingine kuliko kuachwa pale na kupoteza rasilimali vifaa iliyotokana na fedha za walipa kodi. Pamoja na hayo, pia tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo mingine ipatayo 42 inayohusu elimu, maji, barabara, afya yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 15 na milioni 419 ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Katika miradi hiyo, miradi 12 imebainika kuwa na mapungufu kama ifuatavyo: Wazabuni kushindwa kuwasilisha maombi kupitia mfumo wa NeST, hali inayopelekea ucheleweshwaji wa upatikanaji wa wazabuni. Hapa ina maana wazabuni wengi hawajapewa elimu Ya jinsi gani ya kutumia mfumo katika kuomba kazi katika halmashauri zetu. Mbili, baadhi ya wazabuni kuchelewa kuwasilisha vifaa katika eneo la mradi. Tatu, bei elekezi ni ndogo tofauti na bei za soko, hali inayosababisha mlolongo mrefu wa kutangaza zabuni zaidi ya mara mbili. Hapa nifafanue kidogo kwamba kuna bei elekezi ambazo halmashauri zetu au manispaa inazitoa kwa ajili ya zile kazi, lakini wazabuni wanapoenda sokoni bei watazozitumia wao kuombea kazi zitaonekana kubwa kuliko kazi iliyotangazwa. Matokeo yake unakuta zabuni inabidi irudiwe kwa sababu inaonekana wazabuni wanaomba kwa gharama kubwa kuliko ambayo fedha imetengwa. Kwa hiyo hapa kuna changamoto ya kuto kuzingatia bei zilizopo sokoni na bei zinazotengwa kwa ajili ya kutekeleza hii miradi. Nne, tumeweza kubaini kwamba kuna tofali ambazo hazikizi vigezo, kwa sababu tunachukua zile tofali tunaenda kuzipima kuona ubora wa tofali kama zinafaa katika ujenzi wa miradi ya maendeleo, lakini unakuta tofali nyingi tunazibaini kwamba hazikizi vigezo vya ubora. Pia tulibaini kuna utunzaji mbovu wa kumbukumbu za vifaa katika miradi. Ina maana stores zilizopo pale kumbukumbu zake za utunzaji wa vifaa uko katika kiwango cha chini. Na mwisho kabisa, manunuzi kufanyika pasipo kuandaliwa kwa mpango wa manunuzi. Kwa hiyo manunuzi hata wanaofanya katika utekelezaji wa miradi yao haifuati mpango wa manunuzi ambao umeandaliwa. Aidha, TAKUKURU imeshauri hatua mbalimbali zichukuliwe kwa wahusika. Miradi hiyo na viashiria miradi iliyokuwa na viashiria vya rushwa, uchunguzi umeanzishwa. Sasa hapa kuna kiambatanisho ambacho tumekiita kiambatanisho namba 1, mtapatiwa, ambavyo itaelezea kuhusiana na hii miradi. Vile vile, ndugu waandishi wa habari, tulifanya jukumu la uchambuzi wa mfumo. Tulifanya chambuzi za mfumo katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2024. Katika mifumo hiyo tulifanya mifumo 9 katika halmashauri ya Kilosa, Gairo, Ulanga, Mvomero na Morogoro. Chambuzi hizo zilihusu: moja, utoaji wa huduma za TANESCO kwa wateja; mbili, uchambuzi wa mfumo katika uendeshaji wa mizani barabarani. Hizi chambuzi mbili zilifanyika katika halmashauri ya Kilosa na Mvomero. Mbili, tulifanya uchambuzi wa mfumo wa mianya ya rushwa katika upatikanaji wa wanufaika wa mfuko wa TASAF. Hii tulifanya katika wilaya ya Mvomero. Tukafanya uchambuzi wa mfumo wa mianya ya rushwa katika upatikanaji wa wakandarasi wa uvunaji na usafirishaji miwa ya wakulima wa nje katika kiwanda cha Mtibwa, nayo ilifanyika Mvomero. Mianya ya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa njia ya force account tulifanya katika wilaya ya Malinyi. Tukafanya uchambuzi wa mfumo kuhusu mianya ya rushwa katika ukusanyaji wa mapato ya mazao na mifugo kwenye mnada wa Chakwale katika kata ya Chakwale. Uchambuzi wa mfumo kuhusu mianya ya rushwa katika utoaji msamaha wa gharama za matibabu kwa wagonjwa ambao ni wazee katika zahanati ya Kwipipa. Hizi zote tulizifanya katika halmashauri ya Gairo. Uchambuzi wa mfumo kuhusu uondoshaji wa taka ngumu ngazi ya kaya maeneo ya biashara. Hii ilikuwa katika halmashauri wilaya ya Ulanga. Tukafanya uchambuzi wa mfumo wa uondoshaji taka ngumu ngazi ya kaya katika maeneo ya biashara chini uliofanyika katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro.